Bado tukiachana na mjadala huu ambao utakuwa unaendelea kushika kasi kuhusiana na ubora wa vilabu duniani na barani Afrika. Jana bwana amenukuliwa msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe kuhusiana na hiki kinachotajwa kuwa ni majasusi. Juzi usiku nilimsikia Wakanda akisema kwamba anachokifanya Ally Kamwe ni anacheza na mindset za mashabiki hususan wa Simba. Na bwana Wakanda akaenda mbali wakati namsikiliza kwenye Kipenga, akasema Kamwe anazijua akili za wadau na wapenzi wa soka wa nchi hii. Kwa hiyo ni kama anacheza nao tu. Yaani anachocheza nacho ni kawaida. Na Wakanda akarahisisha maisha kabisa kwa kusema kwamba kupata information au taarifa za hizi timu kama mazingira yako ni ya ukaribu, hapo nimeongeza kidogo, ni rahisi, unaweza ukapredict kutokana na mazingira. Mfano kama Matola kufukuzwa kazi ikitokea litakuwa jambo jipya. Si ndio? Sasa jana Ally Kamwe amenukuliwa akisema kwamba wana majasusi, sio wanajasusi, wana majasusi.
Majasusi.
Akasema tuna watu wapo kwenye pichi, kuna watu wapo ofisini na kuna majasusi wetu wanavaa jezi za timu nyingine, wanachezea hizo timu nyingine. Ndio majasusi ambao Yanga tunao.
Wakusanya taarifa hao.
Bingwa kabisa.
Wanaotoa taarifa za ndani.
Mlikuwa mnafikiri labda majasusi ni wa ofisini tu.
Hadi uwanjani.
Kuna wanaovaa mpaka jezi wapo. Huu ni utani tu kama ambavyo Wakanda alikuwa anatuaminisha juzi kwamba ni easy, au kuna level inabidi tufike Ally Kamwe na jasusi tuchukulie kama utani.
Yani Ibra huyo anachokifanya sasa hivi anazidi kukoleza moto. Yani tayari ameshawaingia Simba kwenye fikra.
Sasa hii kusikiza hii kauli sio Simba ujue.
Ndio sawa. Yani kwa sababu sasa hivi
Hii kauli sasa hizi ina wingi
Sasa kutoka kwa Simba sasa.
inawezekana sasa hivi hata kama amejumlisha wote. Labda okay, labda nizungumze akiwajumlisha wote.
kwamba target ni Simba.
Obviously target itakuwa Simba. Yani Young Africans sidhani kama anahitaji taarifa za Pamba ili amfunge. Yaani unahisi Yanga anahitaji taarifa labda za Mbeya City huko ili amtandike Mbeya City.
Haya.
Yanga access sawa.
Ndo ubingwa huo. Usirahisishe Wakanda.
Access ya taarifa za Simba zikiwafikia Yanga ni moja kati ya plus point kubwa sana kwenye maisha yao. Lakini anachokifanya Ally Kamwe sasa hivi akizungumza katika huo wingi, mimi naomba nitumie case study ya Simba ambao wao ndio wamereact, kwa sababu hamna timu nyingine iliyo react baada ya kutajwa na majasusi.
Kuna watu wana react. Mfano twende msimu uliopita. Si ndio? Kwenye maisha ya Yanga alikuwa anatajwa na maisha mepesi dhidi ya Singida. Huku na huku kuna huku Yanga alikuwa na maisha mepesi dhidi ya Mashujaa. Si ndio?
Yeah.
Huku na huku kuna huku Yanga alikuwa na maisha mepesi dhidi ya Fountain.
Eka KMC pia.
Auite huyu miaka yote. KMC na Yanga wala hii wala haina haja wala hitaji.
Familia.
KMC mteja.
Weke Pamba Jiji basi.
KMC
Sawa, mweke na Pamba.
Weke Pamba Jiji. Mkuu wa mkoa pale ahusishwe pale.
mkuu wa mkoa Pamba. Sijasema mkuu wa mkoa wa jasusi. Pamba.
Si reaction yake kwa Simba kwenye issue ya mazoezi.
Sasa mfano sisi tunajuana, Msajigwa akishatoka hapa akienda kwenye Instagram yake akaanza angalia Singida aliyocheza na Simba, alafu angalia Singida kabadilisha kikosi KMC hapa.
Na Simba. Mechi na Yanga.
Ndio inawezekana mazingira yakatengenezwa humu kwamba wale majasusi wa ofisini ndo hawa. Sisi tunaunganisha doti.
Yaani
Lakini huyu ambaye hajafanya, kuna game aliyefanya rotation, kuna mechi hajafanya rotation bado kapoteza mechi.
Nani?
Huyo Singida ambao unamzungumzia.
Sasa ndio maana msimu uliopita kuna maswala yalikuwepo. Ina maana Simba alikuwa mbovu wa kiwango cha kuchezwa vile na Mashujaa, alafu Yanga na ikachuma 4-4 tena. Yaani unajua kwa sababu
Sasa unajua Kasuga, kesi ya Yanga kushinda mechi ilikuwa na fact mbalimbali ikiwepo ubora wao, lakini pia kuna mambo mengine ya kiufundi na kimbinu, udhaifu wa mpinzani pia.
Ndio.
Recent performance ukichukulia kwenye hii miaka minne ambayo Yanga ana dominate soka la Tanzania, tutakuja na engo ya quality ya wachezaji ambao nao, na pia wamekuwa kidhihirisha hilo kuanzia kwenye usajili.
Ndio.
Wameleta wachezaji ambao wameprove hata Afrika. Leo tunamzungumzia Fiston Mayele anayezungumza, yani ukitaja tatu bora washambuliaji wa kati Afrika, huwezi kumwacha Fiston Kalala Mayele. Golikipa ambao hapo naye sasa ni Djigui Diarra, ni fact ambayo inaashiria kwamba kiasi gani wao wanaweza kwenda uwanjani kuchukua alama tatu.
Yani brain sisi hiyo hatukatai.
Ndio.
Mimi ambacho nimejaribu kufanya ni kutengeneza tu reference ya namna ambavyo kuna muda mambo huwa yanazungumzwa, si ndio? Sababu tunaambiwa kuna majasusi wa ofisini, kuna majasusi wa uwanjani, si ndio? Mfano mwanetu Makame siku ile Fountain anakula chuma Laurent Makame
Lauren
Laurel Makame ile anakimbiza ile mali inaingia golini.
alifukuza ile.
alikimbiza au sio? Basi ndio.
Basi sema aliufukuza.
Ndio. Alikuwa na ufuata mpira nyuma, alikuwa ufukuzi. Kwa sababu unapoufukuza una lengo nao.
Yaani Ibra.
Una lengo nao. Yaani ambacho mimi najaribu kufanya hapo nataka kuna nini, kwa sababu watu wangu mimi nawajua. Hii nchi mimi naijua. Ligi itarudi hapa. Watu wataanza kupigwa, mnaweza mkasema kihalali au vitu vinaweza vikakaa nini. Hii nukuu ya Ally Kamwe ikarudi.
Mtu akafanya branda moja tu.
Mtu akafanya blanda moja tu.
Yaani
Tukarudi kwa Ally Kamwe.
Ndio maana nimewatolea la mwenetu Makame, Laurent Makame.
Ibra,
Na Laurent Makame kipindi kile alikuwa anahusishwa wapi?
Na Yanga kujua.
Baada ya pale, baada ya ile tukio tukamkataa tu kwamba huyu hawezi kuwa beki
Kozi ya.
Ibra.
wa kucheza kwetu. Ndio maana sema hii inawezekana ikawa
Yaani
Upepo ukamia kwa nangu.
nasema hii kauli inaweza ikawa ni nyepesi, lakini watu wetu mimi nawajua.
Ibra mimi sikatai.
Kesho hii kauli inaweza ikapinduka ikarudi.
Yaani umesema Ibra, mimi sikatai hivyo vitu kwamba hii kauli inawezekana ikawa imezungumza kwenye minajili ya utani, lakini ikawa ina relate na maisha ya kawaida kwenye ligi.
Kwa sababu Jumatatu kwenye Albadili jasusi naye atasomewa Albadili tarehe 22.
Lakini yes. Lakini sisi kwenye ligi yetu kwa bahati mbaya matendo yanayoashiria kupata faida kwenye mchezo husika kwa Simba na Yanga ni mengi na yanatokea kila siku hata bila hizo kauli. Yaani kuna muda sawa, inawezekana hizo kauli zimekuja hapo baadaye, lakini hata hizo kauli zisipotoka bado hayo matendo yanaendelea kutokea either kwa bahati mbaya ama kwa maksudi.
Zinaweza zina justify
Bahati mbaya inaletwa na nini? Bahati mbaya inaletwa na kiwango. Yaani kuna muda linafanyika kosa kwenye game versus, kwa mfano juzi Mbeya City na Simba, kuna makosa ambayo yalifanyika pale ya wachezaji ambayo haya mimi naita makosa ya bahati mbaya kwenye level ya kiwango. Yaani zile back passes zilizokuwa zinapigwa, zile zilikuwa ni back passes ambazo zilikuwa zinaashiria na udogo wa kiwango cha mchezaji husika.
matendo ambayo wewe unasema ni Mwaipola sijui kapiga back pass sijui Vitali sijui kapiga kiwiko. Brain anakuambia sio level ya ligi kuu, pale
Ndio
Ile sio level ligi kuu.
kuna mipango.
mimi yani hiyo kutofautiana kwa sababu ya utamaduni.
Unaona sasa tunavyotofautiana. Wewe unasema ni makosa ya kibinadamu ya kiwango, uwezo.
Ndio.
Brain anakuambia Mwaipola sio kiwango chake.
Lakini daraja la ligi.
Ndio nasema hivi Ibra,
Experience ya Vitalis hawezi kufanya vile.
yani umeona hayo matukio?
Yeah.
Yani hayo matukio kwenye ligi yetu lazima yaje mezani kwa sababu ndo utamaduni wetu.
Watu wa Mbeya wamegoma ujue ile mechi ya Simba.
Yani sisi Ibra, ule ndo utamaduni wetu. Yani kwa mfano lolote itakalotokea. Yani kwa mfano mwaka jana kuna ile issue ya GSM, labda sijui labda anarahisisha upatikanaji wa matokeo.
Ndio hii ya kina nani humu, ya kina mashujaa humu.
Si ndio hii kwamba GSM anadhamini timu 8, Yanga anapata faida. Swala la upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu lilikuwepo kabla hata GSM kuingia kwenye mpira, na litaendelea kuwepo hata kama GSM akitoka kwenye mpira. That's given, kwa sababu ndio utamaduni wetu ambao tunaishi nao. Inawezekana upo underground, lakini ndio uhalisia wetu. Kwa hiyo hata kwenye hili issue ya jasusi anachokiongelea Ally Kamwe, anaongelea kitu ambacho mimi naona ni utamaduni. Yaani leo kwenye issue, yani hivi sio ujasusi.
Utamaduni hao kwa maana tunaishi nao majasusi.
Yaani hichi kinachoendelea hivi sasa kwamba kuna baadhi ya mechi utaenda utapata faida ya ubovu wa kiwango cha mchezaji utamwadhibu. Kuna baadhi ya mechi utaenda kutokana na shida za kiuchumi za timu utafaidika nazo, kutokana na maisha ya timu yetu kwamba kuna siku kwa sababu mpinzani Yesu anaweza kawa kwenye kiwango cha juu, lakini unajikuta wewe daraja lako linakusaidia kushinda. Huo ndio ukawaida ambao sasa kutokana na mazingira ya ligi yetu, ule ukawaida baada ya kugeuka utamaduni, kuna baadhi ya vitu utakuwa familia navyo. Yaani hichi anachokifanya Ally Kamwe sasa hivi ni kitu ambacho hata mtu mwingine wa nje anaweza akawa na experience nazo as long as ni mwanafamilia wa mpira wa miguu wa nchi hii.
Hivi mfano unamkumbuka Ali Ali?
Ali yule beki.
Alivyojiweka na KMC
Sio mara moja.
mechi ya mechi.
Ali Ali kajua kama mara mbili sijui na Yanga.
Yaani ukimzungumzia Ali Ali, sifa yake ya kwanza inayokuja ni kujiweka.
Lakini za Yanga sasa mfano kama tuna majasusi wanacheza afu ndo Ali Ali yani
Sawa.
Wapo uwanjani.
kila ikipigwa.
Yani hiyo issue ya majasusi nakwambiaje, issue ya majasusi ukiifanyia tathmini hizi timu ndogo unaweza ukasema basi kila timu ina jasusi wake uwanjani, kwa sababu ukawaida wetu au maisha yetu ya mpira kwenye nchi hii kuna sehemu ya mebezi zaidi kwenye matukio ya nje ya uwanja, asilimia kubwa, 100%.
Sasa mimi ndo maana nasemaje? Au ndo Simba na Yanga wapo kila timu. Msajili wao unapimaje hii kauli kwamba tuna majasusi ofisini na majasusi wengine wanavaa jezi wanacheza? Ni utani.
Kwenye hiyo issue ya kuhusianisha hiyo kauli na labda matukio ya kupanga matokeo na vitu vingine, kwa mimi sioni connection ya moja kwa moja, kwa sababu Yanga akitaka kupanga matokeo na timu fulani sio lazima awe na jasusi.
Lazima awepo.
Hapana, yani kama kiongozi niwe Ibra, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na wewe.
Ndio jasusi mwenyewe
Kwa mfano, msimu uliopita Jana Manome alishare zile audios ambazo wa Tabora, ambazo ni sauti, sio audio.
wa Tabora.
So video ambazo alikuwa anazungumza na mtu ambaye inasemekana ni wa upande wa Yanga, akimshawishi kwamba arahisishe mazingira. Sasa Jana Manome alikuwa hana hata miezi 6 tangu amekuja Tanzania. Haiwezekani huyu mtu akawa ana ukaribu kiasi hicho na watu wa Yanga kiasi kwamba mimi niamini kwamba yule ni jasusi ambaye amewekwa na Yanga pale. Lakini alikuwa anaelekea huko. Mwingine ni John Nobo ambaye alipokuwa Fountain mwalimu,
John Nobo. Lakini ile John Nobo Yanga ni mwalimu tu asema labda kauli ya Robert Matano.
mwalimu si ndo alisema alisema wamepeana na
Robert Matano alisema kwamba John Nobo amepeana na Yanga. Lakini inawezekana kupeana kwa kosa ambalo alilifanya. Labda aliwapa goli, sio kwamba
Si ndio?
Aliwapa goli.
walipeana,
Sasa
Yaani kupeana alikuwa anamaanisha amewapa Yanga goli.
amewapa Yanga goli.
hilo kosa tafsiri ya watu ikarudi kule kule kwenye upangaji wa matokeo. Sasa ule John Nobo wakati anakuja Tanzania, yeye timu yake ya kwanza kumtafuta ilikuwa ni Simba hata kabla ya Tabora. Uhusiano wake kati na Yanga haukuwepo. Huyu naye kuhitaji jasusi kama kweli tukio lilikuwepo.
Na baadhi John Nobo alikuwa anaenda kujiunga na Simba kwa
Na yes.
Na Simba.
sababu kilichokwamisha ile dili ni viongozi wa Tabora walimshikilia John Nobo kutokana na Simba kipindi kile alikuwa hana kipa.
Yeah.
Ayub Lakred, I think Ayub Lakred au yule Mbrazil alikuwa ameumia.
Yeah, ndio kipindi Ayubu alikuwa bado, alikuwa yule Mbrazil ashaumia.
Alikuwa ameumia yule Mbrazil.
Walipomkosa Nobo ndo wakaenda kwa Ayubu.
Yes, wakamkosa, baada ya kumkosa Nobo akaenda kwa Ayub.
Yes, kwa kuna vitu vingine ambavyo havihusiani. Ambacho anakifanya hivi sasa, yeye ameshagundua. Yaani baada tu ya kusema yeye ana jasusi ndani wa Simba ambaye anampa taarifa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo anavisema ambavyo ukiviangalia kwa picha ya kawaida, hata wewe ambaye ni shabiki wa mpira wa kawaida tu na unaelewa kwamba hii jambo linaweza katokea, lakini kwa sababu ni watu ambao wanaishi kwa hisia na anajua tayari washaja kwenye mfumo, anazidi tu kukoleza moto.
Watu wamechanganyikiwa
Na ni kweli watu wanaumia, wanateseka, mpaka watu inafika hatua wanaita dua watakanue mbuzi si ngamia. Maana yake hawa watu wamejaa kwenye mfumo. Sasa na achanganya vipi? Ndo anaongezea hili swala. Lakini ukija kwenye uhalisia wajae wengi, lakini ukija tu kwenye hali ya kawaida
Ili wajae wengi.
kwamba jasusi sio kiongozi tu, mpaka wachezaji.
mpaka wachezaji. Kwa hiyo hili sasa aendelea kuwachanganya, ndio maana anakuja mambo kama haya. Lakini ukirudi kwenye mambo ya kawaida hakuna uhusiano. Haya masuala ya kuuza mechi, kuna wengine huwa wanatajwa na ukimfuatia historia yake unakuta hiyo timu ambayo ameuzia haishabiki, ni shabiki wa timu nyingine, au kama si huyo jasusi wa timu nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ally Kamwe amefanikiwa kukamata akili za mashabiki wengi wa Simba na anawatesa kweli kweli ili aendelee kuwa ni wa Simba.
Kwa ujumbe ni wa Simba.
Leo hii Ally Kamwe anaweza kuonekana Mbeya City labda au Pamba. Kwa kipi? Kwa sababu yeye target yake ni kumdhoofisha Simba na KMC.
Yaani kweli Yanga hangaike, Yanga aanze kuhangaika kwa na jasusi KMC.
Kasuga, unajua issue ya mwisho kwenye issue of course ni ujumbe wa kwamba wapinzani wengine wa Young Africans wanapaswa kuboresha timu zao. Yaani changamoto yote ambayo tunaizungumzia hapa ni kutokuwa bora uwanjani. Maanake kama hauna wastani mzuri wa kuokota alama, msimu unaisha hujakusanya taji lolote. Lazima hii pressure of course itakukuta tu. Kwa hiyo wanachokifanya Young Africans ni kusukuma tu kete kwenda kwa mpinzani.
Kwa
Chochote wanachokipiga Yanga kina deliver.
nazidi kutolewa mchezoni.
Maana Yanga saizi wanatamba ubora wa wachezaji wao, performance ya timu yao. Miaka 4 mfululizo wana dominate ndani ya Tanzania. Kwa nini wasisukume kete kuelekea kwa Simba afu Simba endelee kuchanganyikiwa? Simba ambayo saizi mkutano mkuu bado hakufika mwafaka vizuri, wanachama nalalamika. Ukiangalia usajili ndani ya miaka 4 hii imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo unajaribu kuielewa hoja ya Ally Kamwe kutokana na mazingira ya Simba yalivyo.
Yes, na inawezekana pia hiyo kauli ya Ally Kamwe ikawa inakuja nyakati ambayo pia ikawa inasapotiwa na mazingira kama ambavyo ametaja, kwa sababu siku chache zilizopita mtu anakuambia kuna viongozi kama wanahujumu klabu hivi. Kwa hiyo Ally Kamwe naye akipigilia kwamba tuna majasusi viongozi.